Kuna majina kama Babu Owino, Edwin Sifuna and Caleb Amisi yakitajwa mahali, kila mtu anasisimka. Na ukiona umeanza kuchukiwa na watu, jua basi mafanikio yako yamekaribia. Hivi ni kwamba Edwin Sifuna amekuwa kama karani wa chama cha ODM. Babu Owino amekuwa kama mwanachama wa ODM, ila ikatokea wananchi wanampenda sana kwa sababu inaonekana ni kama anafata nyayo za baba Raila Amolo Odinga. Na Caleb Simiyu anajulikana kwa sababu amejitokeza kwa kutoa maoni yake kwa mambo ambayo yanachipuka katika jamii. Naam, watatu hawa wanachukiwa sana na viongozi ambao wanaonekana kuwa wakubwa ODM. Viongozi hao ni kina nani? Sitaki kutaja majina kwa sababu naweza jipata babaya. Ila kwa hivi sasa nani kiongozi mkubwa katika chama cha ODM? Na kwa nini kuna baadhi ya viongozi kama wakati walipokuwa kwa matanga, kiongozi kama Gladys Wanga, kiongozi kama Ruth Odinga walionekana wakisema kwamba mtu ambaye atakayepinga serikali ya Broad-Based ataondolewa katika chama cha ODM. Naam, unahisi ni nani huyo wanasema watamuondoa katika chama cha ODM pasipo na hawa watatu? Naam, swali langu ni je, kama hawa watatu wameweza kuwa katika chama cha ODM, Baba Raila Amolo Odinga akiwepo, kwa nini hivi sasa inaonekana kwamba kwa sababu hayupo wanaweza waondoa? Na kwanza niseme katika chama cha ODM kuna watu wanachimbana na wanatumia watoto wadogo ambao hawajaingia hata kwa sasa. Mtu kama Kasmuel Mugure, kwa nini kila saa anajaribu kuandama Edwin Sifuna pasipo kutumwa na mtu fulani? Inaonekana ni kwamba huyu jamaa anaeneza siasa za mtu fulani ambayo mtu huyo apendi Edwin Sifuna ama ampendi Babu Owino. Naam, uongozi ni kitu kingine cha ajabu sana. Uongozi huwa hautafuti mwenyewe. Uongozi unapewa na wananchi wakikubali basi ni hivyo. Sababu jambo kuu hapa ni kwamba naona kuna baadhi ya viongozi wanaona Edwin Sifuna, Babu Owino na Caleb Amisi kama viongozi ambao wanatishia muungano wa UDA na ODM. Naam, kama kumekuwa na matanga ya Raila Amolo Odinga, hata wiki halijaisha, ila wanachama wa ODM wale wakongwe wanasisitiza sana kuhusu ODM kuwa katika serikali. Iweje? Kwa nini wasizingatie tu yale au ule mkataba wali weza kusaini? Naam, kuna mambo mengi sana ambayo najiuliza na bado sijapata majibu. Je, nani atakaye kuwa kinara wa ODM na kuendeleza ODM na kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya viongozi hawatatoka ODM? ODM bila mmoja wao si ODM tena, kitakuwa chama kingine tofauti. Yes, nakubaliana kwamba Raila Amolo Odinga baba ameondoka, ila viongozi hawa inafaa washikane zaidi ya misukosuko iliyopo katika chama, zaidi ya kutofautiana katika chama, waje pamoja waamue. Na ODM itazidi tu kuwa ODM iwapo wataendelea kuangalia mambo ya serikali na jinsi serikali inavyoendesha nchi. Iwapo ODM itajiunga na serikali na kutopinga serikali, basi chama cha ODM hakitakuwa na budi Ya kufa. ODM ni chama ambacho kimetawala na kimejulikana kwa muda mrefu kwa sababu baba alikuwa anajitokeza kimasomaso kutetea mwelekeo na upande ambao anaona uko sawa. Mambo kama haya ni mambo ya kawaida, ila unaamini nani anayeweza kuwa kinara wa ODM baada ya baba? Kwa sababu kwa hivi sasa hivi wameteua tu ndugu yake Oburu Odinga, ila kuna mama Gavana Gladys Wanga anajitokeza sana katika makongamano na kusema kwamba yeye ndiyo kinara. Pasipo na wale, nani ambaye anayeweza kuongoza ODM? Na kwa nini nahisi kuna chuki baina ya Edwin Sifuna na Babu Owino na Caleb Amisi kutoka kwa wanachama wa Konge au viongozi wa Konge wa ODM? Kwa nini?